Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mi Pastor Myamba, na kuna neno nataka nilisome hapa kabla hatujaenda kwenye hatua nyingine ya ibada yetu. Maandiko yanaeleza katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari kuanzia wa 6. Maandiko yanasema, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na vitambaavyo na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Huwa anapata muda mwingi sana wa kutafakari maandiko haya, kwa sababu huwa ninaona kama miongoni mwa maelfu na maelfu na dunia hii watu wasiohesabika, halafu Mungu amekorofishana nao, halafu mtu mmoja anapata neema. Nini maana yake? Yaani mtazamo wa Mungu unakuwa wa tofauti kwa Nuhu katikati ya dunia nzima na watu wake, kwa sababu Mungu alivyoiadhibu dunia hakuna aliyebaki. Hatuoni kwamba kuna mahali kuna mtu alibaki isipokuwa Nuhu na ile familia yake ndio aliyopata neema. Kwa hiyo unakuta katikati ya gharika na watu wote kuteketezwa, Mungu alipochukizwa na watu, Mungu akagairi, lakini katikati yake akapatikana mtu mmoja anayeitwa Nuhu. Huyu alipata neema machoni pa Bwana. Huwa nafikiri sana, mimi sijui kama huwa tunafikiri kama wote tunafikiri sawa kama ninavyofikiri mimi, kwa sababu unapoambiwa kwamba huyu mtu alipata neema ni upendeleo wa ajabu sana, ni upendeleo wa ajabu sana. Si ajabu angewezekana akajiingiza akawa ni mmoja wale watu ambao na wenyewe wangetakiwa na yeye kuteketezwa, lakini tu ilitokea kwamba huyu mtu akawa na haki mbele za Bwana, akapata neema machoni pa Mungu. Kuna upendeleo aliupata, kuna namna aliwezeshwa na Bwana, kwa sababu hakuna namna katika uharibifu wote ule, halafu ye peke yake tu ndo akabaki. Lazima kuna kitu Mungu alimpa kwa neema, alimpa kwa neema, na hiyo neema inadhihirika katikati ya ubaya uliotaka kufanyika na ovu ambao Mungu alitaka kuachilia kwa dunia nzima. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo nataka twende tukaombe. Mungu akupe neema katikati ya biashara yako. Mungu akupe we neema. Yamkini unaweza kuwa unafanya biashara inayofanana, usiogope. Usiogope kwamba duka hili na lile na lile wote mnafanya biashara moja. Usiogope, kwa sababu neema inakutofautisha na wengine. Neema inakupa kibali. Na tunaenda kuomba kwa habari ya neema. Unajua, usiogope ya kwamba mume wako anaondoka anaenda kazini, Mungu wangu anakutana na nani huko. Usiogope, kwa sababu Mungu akikupa neema, Mungu akikupa neema utatofautishwa na wanawake wote. Ninataka niende nikaombe, kwa sababu hichi ninachokiongea kinakuja kwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kuna mafuta ambayo Mungu amenipaka. Ninapoongea hapa, yale mafuta yanaachiliwa na kuja kwako. Yale mafuta yanaenda kutimiza naloliongea, kwamba kuna neema ambayo Mungu anaiachilia ndani ya maisha yako. Kama Nuhu aliweza kupata neema machoni pa waovu wote, basi Bwana anaenda kukupa neema katikati ya wafanyakazi wenzio ambapo mmeajiriwa pamoja. Bwana anakupa neema katikati ya familia yako ukapate neema. Mahali ambapo unafanya biashara, wewe mfanya biashara, Mungu akupe neema. Mahali ambapo wewe unafanya kazi, mahali unaposoma, Mungu akupe neema. Upate neema, upate neema. Mimi Mungu alinipa neema, nakumbuka upendeleo kabisa huo. Nilikuwa nasoma hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini kipindi hicho nilikuwa bado najihusisha na masuala ya sinema, na unakuta kote napenda, shule napenda, na huku nako pia napenda, maana ndiko kunakonipa fedha. Kwa hiyo sasa nikajikuta najigawa, na muda mwingine unaweza kukuta sijaingia darasani, lakini ninajikuta nimepitwa siku nzima. Kama ni siku yangu ya shooting, basi siku nzima nimepitwa. Lakini Mungu alinipa neema kwa sababu nilikuwa nikikaa ninawaita, nikirudi ile jioni ile narudi na zawadi zawadi kwa wale rafiki zangu ambao walikuwa wameingia lecture, alafu ninawaita ninawaambia, naomba muongee kile kitu ambacho ninyi mmekielewa mlikovokuwa darasani. Basi ataeleza, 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 watanipa reference usiku huo huo. Naenda kwenye reference za vitabu na nini, napitia, nasoma, najikuta nimeelewa kuliko hata wenzangu ambao walikuwepo darasani. Na kesho yake ninapoingia kwenye mtihani, unakuta wao tena wanachukua majibu kwangu. Lakini pia sio majibu tu, hata kwenye results unakuta aliyenipa taarifa ana maksi chache, mimi niliyepewa taarifa na sikuwepo nina maksi nyingi. Hiyo neema ilikuwepo kwangu toka mwaka wa kwanza hadi namaliza. Na wale malecturer huwa wana tabia, hawapendagi kuona mtu anafanya kazi za public alafu bado unaendelea kusoma. Ni kama unaona kama unadharau taaluma hivi, kuona ni nyepesi mpaka uweze kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Wakawa wananitafuta kweli, huyu anasoma yuko nani, lakini hawakuweza kunikuta kwa sababu muda mwingine naweza nikaattend lecture moja, nyingine nikaenda nikaattend nikafanya hivi. Yani wanashindwa kunikamata waone, na sikuwahi sap na sikuwahi fanya chochote, sikuwahi kufeli. Ilikuwa ni neema tu, kwa sababu ukiangalia ratiba yangu ilivyokuwa busy, na unakuta ninasoma usiku, mchana nikienda nikahudhuria hizo semina, ninasoma, nikisoma nakimbia huku, yani ilikuwa ni vurugu tupu. Lakini mwisho wa siku nikafaulu kwa pass mark nzuri. Kwa sababu gani? Kuna namna Mungu alinipa neema. Siwezi nikasema ni kwa akili yangu, ni neema tu, ni kibali tu. Mungu alifungua mafuta akanipa neema. Ninataka nimsihi Roho wa Bwana ayafungue mafuta na wewe akupe neema. Mimi najua kabisa kwenye biashara yako unafanya kazi na watu, unafanya biashara na watu, unafanya biashara zinazofanana, lakini neema inapokuja inaanza kukupa wewe maelezo ya ziada kwenye mioyo ya watu wanaokuja kwako kununua. Kuna taarifa Mungu huwa anaziachilia, taarifa fulani hivi ambazo wewe huzielewi. Halafu wale watu wanaondoka na zile taarifa, wanaenda kusema kwa watu, na wanaanza kusema nenda duka fulani, wewe ukikosa hilo duka acha. Ne hilo duka ndio yani hilo ndio anauza vitu halisi kabisa, genuine vinapatikana pale. Lakini kimsingi unajikuta vitu ni vile vile, lakini neema inapokuja, unapopata neema, utambulisho wako ndani ya mioyo ya watu unakuwa tofauti sana. Nataka nimsihi Roho wa Bwana akupe neema kwenye biashara yako. Mungu akakutambulisha kwa utambulisho usio wa kawaida. Namwomba Mungu akupe neema kwa mme wako, ukapate utambulisho usio wa kawaida. Ukapate neema kwa mke wako, upate neema, upate utambulisho usio wa kawaida, upate neema. Kuna rafiki yangu mmoja alinifurahisha sana, akaniambia, akasema hivi, tulikuwa tunaongea kwa habari ya uaminifu na umuhimu wa uaminifu katika mahusiano na ndoa. Akawa ananishuhudia, akawa anasema hivi, unajua mimi sijawahi fikiria hata siku moja kumdanganya mke wangu, kwa sababu mimi nilikuwa namueleza, actually nilianza kumueleza kwamba madhara ya kumdanganya mke wako na kwenda nje ndiko nakoenda kubeba roho chafu zinazokuja kuharibu system ya maisha yako. Kwa hiyo nikawa najaribu kueleza wale watu, nikawa nasema hivi, hakikisha unapotoka nje uwe unaelewa hili ili uwe umefanya maamuzi yaliyo sahihi, kwamba kama unaamua kwenda huko umekwisha, umekwisha. Na hiyo namna ya kuisha ikikukemea, utakataa, hautaenda, kwa sababu utarudi, utafilisika, utabeba maroho ya watu huko unaoenda kutembea nao. Halafu baadaye jamaa akawa ananishuhudia, ananiambia, yani mimi mke wangu mimi hii taarifa nimeipata leo kwa mara ya kwanza, lakini hata kabla sijaipata hii taarifa, amba huwezi amini, sijawahi mdanganya mke wangu. Sasa kama nilikuwa sijapata hii taarifa afu sikumdanganya mke wangu, vipi sasa hivi? Kwa hiyo nikaona kabisa hakuwa mke wa huyu mtu alipata neema. Utambulisho kwa mume wake ulikuwa wa ajabu sana. Na msihi Roho wa Bwana na wewe akupe utambulisho huo, upate kibali. Mme wako ukipata neema kwa mme wako hawezi danganya, hawezi kuwa na makahaba. Ukipata neema kwa mke wako huwezi akawa na akaibiwa. Ni neema.
Nataka niende mbele za Bwana. Mtu mmoja ambaye anaona ya kwamba anahitaji neema. Paulo mwenyewe alisema, lakini alipomwomba Mungu, Mungu akamwambia neema yangu Paulo ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Akasema naomba niondolee huu mwiba. Akasema usijali Paulo, ipo neema, neema yangu ya tosha. Ninaomba niombe leo utembee kwenye neema, ukapate utambulisho mahali ambapo hujawahi ingia, ukapate utambulisho kwa watu usiowajua. Mioyo ya watu unao interact nao, mioyo ya watu unaokutana nao itambulishwe na nguvu za Mungu. Nataka niombe, nataka niombe. Haya ni maombi makubwa sana yanayoweza kwenda kugeuza historia ya maisha yako kabisa, ukapate utambulisho wa kitofauti, ile neema, kama Nuhu alivyopata neema machoni pa Bwana, Bwana akaachilia upako huo na neema ukaipate machoni pa watu, na watu wakakuone kwa namna ambayo Mungu atakutambulisha. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu sana. Asante kwa matendo makubwa unayoyatenda kwa maisha ya watoto wako hawa. Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikiomba ile nguvu yako itembee, e Bwana, neema yako ithibitike kwa mtoto wako huyu. Mtoto wako apate neema kazini kwake, apate neema anapoenda na kutoka, anapoingia na kutoka, apate neema mahali anapofanyia biashara. Mtoto wako apate neema kwenye mahusiano yake ya ndoa, apate neema kwenye uchumba wake, hata aweze kuolewa, hata aweze kuoa, apate neema. Roho Mtakatifu, asante kwa maana neema yako ina nguvu kuliko akili zetu. Neema yako ina nguvu kuliko experience na exposure zetu. Neema yako ina nguvu kuliko vile ambavyo tumesoma, tuna elimu zetu. Neema inapiga kelele kuliko chochote. Baba, tunahitaji neema, ule upendeleo wa kimungu ndani yetu. Baba, tunaomba neema hiyo, tukapendelewe Bwana. Mtoto wako huyu apendelewe anapoenda kufanya kazi yake siku ya leo, apendelewe mahali ambapo palikuwa hapajathibitika mbele zake, pakapate kuthibitika. Mahali ambapo hapakukaa sawa, papate kukaa sawa, kwa ajili tu ya neema, si kwa ajili ya ukamilifu, kwa ajili ya neema. Neema haiangalii ukamilifu. Neema inapita hata kwa mtu asiye mkamilifu, kwa kuwa neema inapendelea mahali ambapo hapastahili. Mungu uliye hai, ninaomba neema, mtoto wako apate neema kwa mchumba wake ambaye anataka kumuoa, akapate neema kwa kuwa amechaguliwa yeye tu, ile neema ipige kelele. Mtoto wako kijana akapate neema kwa binti yule anayetaka kumuoa. Roho Bwana akapate neema na kibali sio cha kawaida, akawa na utambulisho. Baba, ninaomba neema kwa mume huyu ambaye mtoto wako huyu ameolewa na huyu mume. Baba, ninaomba mtoto wako apate neema, akapate utambulisho wa kitofauti siku ya leo kwenye moyo wa mume wake, katambulishwe upya. Roho Mtakatifu, kwa ajili ya ile neema inayopiga kelele, Roho Mtakatifu ikamtofautisha na watu wengine. Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hii ipate neema. Roho Mtakatifu, asante kwa maana kuna mapinduzi ya kibiashara kwa mtoto wako huyu kwa ajili ya ile neema. Kuna mapinduzi katika kazi yake mahali alipoajiriwa kwa ajili ya ile neema. Miradi ya mtoto wako huyu, biashara mtoto wako huyu ikapate neema machoni pa watu ambao anafanya nao kazi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtoto wako apate neema hadi mtaani kwake anapoishi, apate neema. Roho Mtakatifu, ile neema itakapokuja itaamsha mambo makubwa. Ile neema itampa kumiliki na kutawala. Ile neema itampa kibali mahali anapoingia na kutoka. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ile neema. Sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Sasa neema ni upendeleo, ni upendeleo wa kimungu ambao unapewa, na hauwezi ukasema sadaka yako ipige kelele upate neema. Si kweli. Hauwezi ukatoa sadaka ili upate neema, lakini tunataka mtu mmoja atoe sadaka kushukuru kwa ajili ya neema iliyoachiliwa. Sasa hapo nataka mtu mmoja afanye jambo la tofauti, aseme Mungu asante kwa hii neema unayonipa. Na kuambia hiyo sadaka haitakaa kimya, Hiyo sadaka itaachilia manukato katika kiti cha enzi, itaachilia harufu nzuri kwenye kiti cha enzi. Ile neema ya Mungu inaenda kutembea kwako, na hiyo sadaka itakaposikika kwenye kiti cha enzi, na yenyewe itajitambulisha kwamba sisi ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya shukran, ile neema ambayo umeiachilia kwa mtoto yule. Na utashangaa mambo yatakavyoanza kugeuka. Utashangaa. Hiyo sadaka ni kitu muhimu sana. Usije ukasikia sikiliza haya maombi afu kakaa kimya. Usije ukakaa kimya, hiyo sadaka ina nguvu sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutaachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.